Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Leo ninasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 13 na nitaanza ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Sasa kuna kitu nataka niongee hapo. Hawa wanafunzi wakawa wanamuuliza jinsi ya utendaji kazi wa Yesu, na wakauliza kwa nini unafanya ibada, unafanya mafundisho yako kwa mifano zaidi. Akawa anawaambia kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawajajaliwa. Kwa hiyo zipo siri za ufalme wa mbinguni. Sasa tunapomwambia mtu kwa nini amekuwa kiroho, mtu aliyekuwa kiroho ni yule mtu ambaye anadumu kuzijua siri za ufalme wa mbinguni na kuziishi. Na kwa nini hizi siri za ufalme wa mbinguni huwa zinaachiliwa? Na shetani huwa anapigana watu wasizijue siri za ufalme wa mbinguni. Na ndio maana mstari wa 15 pale pale anasema hivi, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamewafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kwa hiyo kumbe, kwa nini siri za ufalme zinafichwa? Kwa nini adui anaficha hizi siri za ufalme kiasi kwamba anawafanya watu wawe wazito? Anasema mioyo ya watu hawa imewekwa uzito na adui, lengo wasije wakasikia vema, halafu macho yao yakafumbuliwa, wasije wakaona na macho yao, halafu wakasikia kwa masikio yao, halafu wakaelewa kwa mioyo yao, halafu nikawaponya, wakaongoka, nikawaponya. Kwa hiyo kumbe uponyaji kwako unazuiliwa kwa kuzuia siri za ufalme zisi display ndani yako, zisionekane ndani yako. Kwa hiyo Mungu anajaribu sasa, Yesu Kristo anajaribu kutoa zile siri za ufalme kwa mifano ili watu waelewe ile siri ya ufalme. Unajua operation za ulimwengu wa roho zinaendeshwa kwa kujua na kwa ufahamu wa mambo ya rohoni ambao ni siri za ufalme. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, mapepo yakapiga kelele sana. Kuna binti mmoja alishawahi shuhudia yeye alivyokuwa mchawi, alafu tukairusha hadi kwenye magrupu humu, akashuhudia jinsi wanavyofanya kazi. Alieleza mambo mengi sana, tuliedit kidogo, lakini nimewaambia watu wangu waiedit yote, waiweke ikiwa nzima, kwa sababu aliongea kwa muda mrefu. Aliongea jinsi ambavyo hivi, kwa nini usiku naota unakimbizwa hivi, unaona unakimbia hivi, ni nini kile? Akaanza kueleza, akasema kwamba unajua unavyokimbizwa vile unakuwa umembeba mchawi na umetumika kama gari. Kwa hiyo kuna muda ambao ukichelewa kabla ya saa 9, saa 9 alisema saa 6 sio hadi saa ngapi ndio muda wao wa kuoperate. Kwa hiyo ikifika ule muda bado uko nje, ni hatari sana, unaweza ukakamatwa, unaweza ndio wale wachawi wananasa, sio wanafanya. Kwa hiyo wewe ndio unambeba, kwa hiyo lazima akupige ukimbie ili umuahishe. Sasa wewe huku unaota ndoto kama nakimbia, alafu nasema hadi sijui kwa nini kila siku naota nakimbizwa, lakini kumbe unakuwa umembeba mtu mwingine. Akaendelea kusema, akasema unajua watu wanaotaga kama wanakula vyakula hivi, najua wale usiku wanachukuliwaga na kuwaga ni wapishi wa mavyakula ya kuzimu. Kwa sisi wachawi huwa tunawatumia watu, tunachukua huyu anakuwa mpishi, huyu ndo anayetubeba na tukimbiza huyu hivi. Kwa hiyo ukipika lazima ule. Kwa hiyo kama unaota unakula, ujue unapika. Sasa angalia, hivi ni vitu ambavyo havijaandikwa kwenye maandiko, lakini ni siri za ufalme wa giza. Sasa yule binti akaja kushuhudia baadaye, baada ya kile kitu nini kimetokea, akasema nilivamiwa kwa nguvu kubwa sana, nikamwambia njoo nikuombee. Tukamwekea ulinzi wa Roho Mtakatifu, tukamwomba Bwana amzungushie kwa moto. Lakini kwa nini amevamiwa na kuvamiwa? Amevamiwa kwa sababu amezitoa siri za ufalme wa giza. Kwa hiyo kumbe kuzijua siri za ufalme wa giza Ama kuzijua siri za ufalme wa mbinguni kwenye maisha ya rohoni ni kitu muhimu sana. Operation ya giza ama operation ya nuru zinaendeshwa ni za rohoni zote zile. Kwa unapojua siri za ufalme unazidi kuwa mtu mshindi zaidi. Unaposhindwa kuzijua siri za ufalme unabaki tu kama kipofu ama kama kiziwi ama kama mtu asiyeongea, yupo tu ambaye haelewi kinachoendelea. Kwa hiyo ndio maana akasema, Yesu anamwambia mitume akasema, hawa mimi nawafundisha kwa mifano ili wapate kuzijua zile siri za ufalme wa Mungu. Na kuna vitu vingi sana. Kwa mfano tunapofundisha namna hii kila siku asubuhi unapolisikia neno, kikubwa kinachokuja kwako ambako unasema aisee, naona maisha yangu yamebadilika, ni kuzijua zile siri za ufalme. Tunapoziongea unapata kukumbuka, kumbe natakiwa kuwa hivi. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwamba shetani huwa anaweka uzito ili watu wasielewe, wasije wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakafunguliwa na kuwekwa huru. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta ukijua hii siri ya ufalme, kwa wale watu ambao unakutaga wamekuwa wazito tu, ibada nitaifungua baadaye, nitaifungua baadaye. Lazima mtu mmoja ang'ang'ane aseme hapana, kwa nini ndani yangu kuna uzito wa kufungua hii ibada? Lazima niifungue kwa sababu kuna muujiza wangu. Hakuna uzito kwenye mambo ya Mungu usiobeba muujiza wangu. Kuna kitu kinazuiliwa hapa, ninaifungua. Sasa mpaka ujue siri za ufalme. Mwingine anasema hivi, kwa nini mimi nazuiliwa kutoa fungu la kumi? Kila nikitaka kutoa fungu la kumi uzito unakuja. Alafu napenda kuchangia ujenzi wa mlima wa maombi, lakini kila napotaka kutoa kuna uzito unakuja. Lazima mtu mmoja ajue siri za ufalme wa mbinguni, ajue namna gani, kwa nini anatoa. Alafu ule uzito kwa nini unakuja? Mtu mwingine anakuwa haelewi hivi, kwa nini ni muhimu kutoa sadaka? Kwa nini ni muhimu kutoa sadaka? Ni lazima iwe displayed, lazima siri za ufalme wa Mungu zifunguliwe. Wengine wanachukia, hawataki kusikia masuala ya kutoa sadaka, hawataki, yeye mwenyewe anajisikia uzito ndani, hataki hata kuzisikia zile taarifa. Kwa nini? Kwa sababu kuna siri ya ufalme iliyojificha kwenye sadaka. Sasa tumejaribu kuangalia ni namna gani operation katika ulimwengu wa roho zinafanyika. Hakuna operation katika ulimwengu wa roho, aidha ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa nuru, inayofanyika pasipo sadaka. Na ndio maana ukuta kuna binti moja nilikuwa namuombea na mpaka sasa bado tunamuombea. Hasa juzi kimetokea kitu cha ajabu sana. Mapepo, yule binti alikuwa ndio anaelekea kufunguliwa. Sasa wale ndugu zake pasipo kujua wameondoka na wao wamechukuliwa na nguvu za giza, wamepewa ufahamu wa giza, wameenda tena kutoa sadaka ya mbuzi huko ili binti yao apone. Wanadhani wanatoa sadaka kwa mizimu ili msaidie apone. Kumbe ile mizimu ndio yale mapepo yanaipokea ile sadaka, yanaongeza nguvu ya uharibifu. Kwa juzi sasa, usiku wa juzi kuamkia jana, yule binti amepata shida sana mpaka alikuwa mbali na mimi, nikatuma timu yangu, na mimi nikawa naomba kwenye simu mpaka amefunguliwa, lakini kazi yake haikuwa ndogo. Kwa nini haikuwa ndogo na hatujazoea sisi kukemea muda mrefu? Ni kwa sababu mapepo akawa anasema ndugu zake wameenda kutoa sadaka ya mbuzi jana. Kwa hiyo ile sadaka imetuongezea nguvu na uhalali wa kumtesa. Kwa hiyo tunayatoa yale mapepo kibabe, lakini kimsingi yanakuwa na nguvu kwa sababu ya sadaka. Kwa hiyo mtu mmoja lazima aelewe katika ulimwengu wa roho operation za sadaka zikoje, na ajue huku katika ulimwengu wa roho upande wa nuru sadaka operation yake ikoje. Ujue kwa nini Yesu alitolewa kama sadaka kwa ukombozi. Roho wa Bwana alisema jana kwenye ile ibada yetu ya ukombozi, na akasema kabisa kwamba huu ni mwezi wa kukombolewa vitu vyetu. Unajua kwa nini Yesu alitolewa sadaka kwa ajili ya ukombozi? Alafu vinakombolewa vile, tulikombolewa kwa sadaka. Ile nguvu ya sadaka, mtu mmoja akiielewa ndio atajua ni kwa namna gani operation katika ulimwengu wa roho, siri za ufalme zinaendeleaje kwenye kona ya sadaka. Mtu mmoja jana tu akanibana, akaniambia, akasema hivi, mchungaji, wewe unavyosemaga sadaka ikapiga kelele. Sasa nasikia kweli kila nikitoa sadaka unaponiombea mara nyingi tu nasikiaga unasema sadaka ikapige kelele, sadaka ikapige. Hivi una maana gani mchungaji? Hivi kwa nini unaiambiaga sadaka ikapige kelele na unasemaga sadaka ikafanye ukumbusho? Sasa ikabidi nimlete sasa kwenye maandiko, nikamleta kwenye maandiko. Ngoja na wewe nikulete dakika moja, alafu baada ya hapo nimalize ibada yangu. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na mstari wa 31, maandiko yanasema hivi: akasema, Kornelio, Kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Kumbe maombi huwa yanasikiwa tu, lakini kinachokumbukwa ni sadaka. Na ndio maana nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naomba kwa ajili ya mambo fulani kwa watoto wangu. Watoto wangu sio hawa wa kiroho, watoto kabisa wale ndio wazaa. Mungu akaniambia weka sadaka kubwa sana. Ilikuwa ni mwaka jana nadhani. Akasema weka sadaka kubwa sana. Nikatafuta sadaka kubwa sana nikaweka. Nikamwambia Mungu, naomba unifunulie zaidi, nataka kujua zaidi. Akaniambia unayoyaongea ninayasikia, lakini ili niyakumbuke ni lazima uweke sadaka. Kwa hiyo nikaweka sadaka. Bwana akanifundisha mambo mengi sana karibia wiki nzima ya mambo ya sadaka. Kwa hiyo nikazidi kuimarika. Kwa unapozidi kufundisha kwa habari ya sadaka ninaelewa, nikazidi kuimarika ndani yangu. Sasa hapa unaona Kornelio anaambiwa kwamba maombi yake yamesikiwa na sadaka zake zinakumbukwa mbele za Mungu. Kumbe sadaka ndio zinazoleta ukumbusho. Kwa hiyo sadaka ndio zinazopiga kelele juu ya yale maombi uliyoyaomba. Kwa maombi bila sadaka yatajibiwa, lakini ili yaweze kukumbukwa tena na tena na tena ni lazima iwepo sadaka, kwa sababu maombi husikiwa lakini sadaka hukumbukwa. Kwa hiyo angalia tena, tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi, nikampeleka hapo tena, ni jana tu alikuwa amenibana, nikampeleka kwenye kitabu cha Zaburi tena, nikamwambia Zaburi sura ile ya 20 ambayo huwa naisoma mara kwa mara. Nitaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akujibu siku za dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Sasa angalia, hii ni sentensi ambayo imeanzia juu kwamba kuna nyakati za dhiki. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, kwamba unapitia kipindi una dhiki, unapitia kipindi unaumwa, unapitia kipindi ndoa inasumbua, unapitia kipindi umefukuzwa kazi, imefikia kipindi unahitaji mchumba, imefikia kipindi unahitaji mtoto. Vyote hivyo kwa jumla yake ni dhiki. Sasa anasema hivi, Bwana akujibu siku ya dhiki, halafu anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue, halafu akupelekee msaada toka patakatifu. Wakati wa dhiki yako sasa unatakiwa msaada kutoka patakatifu. Hata hiyo dhiki unayopitia inahitajika msaada kutoka patakatifu. Sasa anasema hivi, Bwana akujibu sasa kwenye dhiki yako yoyote ambayo unayo, unaumwa, una mateso, una chochote kile, unahitaji Mungu aingilie kati. Bwana lazima akujibu sasa wakati wa dhiki yako, wakati wa mateso yako, wakati wa msiba wako, wa kulia kwako, wa kuugua kwako, wa kuumia kwako. Bwana akujibu siku ya dhiki. Tunahitaji wote msaada kutoka patakatifu. Sasa anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupeleke msaada toka patakatifu kwenye kiti chake cha enzi. Anasema hivi, na kukutegemeza kutoka Sayuni. Anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu yako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, ayatimize mashauri yako. Mashauri yapi? Haja ya moyo ipi? Unapokuwa kwenye dhiki kuna haja ya moyo. Unapitia ugonjwa, ambia Mungu nahitaji uniponye. Unapitia shida, unasema Mungu nahitaji katika hili Bwana ukanikumbuke. Sikiliza, yale maombi huwa hayakumbuki, kinachokumbukwa ni sadaka. Kwa hiyo ukisema kwamba Bwana ukanikumbuke na haukuweka sadaka, inamaanisha bado haujatengeneza kukumbukwa kwa yale. Okay, kuna watu huwa wanajiambatanisha. Unakuta neno namna hii likishatolewa anachukua sadaka anarusha, anasema Baba nimejiambatanisha na neno la leo. Sijajua kama wote huwa wanaelewa wanachokifanya, lakini natarajia wanaelewa, kwa sababu ni kitu sahihi kwamba wanajiambatanisha kwamba ile sadaka ikafanye ikageuze yote yaliyotamkwa yamwelekee yeye, kwamba ile sadaka ikapige kelele sasa kugeuza, kusema alifundisha kwa habari ya kuinuliwa, Kwake, mimi ni sadaka nimekuja, huyu mtu inabidi ainuliwe aliyeitoa hii sadaka. Kwa hiyo sadaka inaanza, Mungu anaanza kuiangalia sadaka, halafu anaanza kukutegemeza kutoka patakatifu kwenye kile kilichotamkwa. Kwa hiyo ni vyema sana, na nataka nikufundishe hii uelewe. Kama kuna jambo umeona limeugusa moyo wako, usije ukaitikia tu amina. Ni lazima uibebe sadaka yako, ujiambatanishe na lile jambo. Uwe kanisani, uwe kwenye ibada hizi, uwe mahali popote jambo la kimungu limeongelewa, pale ulipoguswa kuna jambo limegusa ndani ya moyo wako, umeona huko ndani kumechemka, umeliona ni jambo langu kabisa. Kuna watu wanasemaga, mchungaji, hii ibada hii ni ya kwangu kabisa. Kama ni ya kwako, hatua kubwa unayotakiwa kuichukua ni kuzibeba sadaka na kwenda kujiambatanisha na kusema hili ni la kwangu na sadaka hii ithibitishe. Kwa hiyo hizo ni kuzijua siri za ufalme. Ukijua siri za ufalme, ile siri ya ufalme itakuweka wewe huru. Ndio maana akasema, kwa nini huwa mapepo anazuia mtu asijue siri ya ufalme? Asije akaona kwa macho, akasikia kwa masikio, akaamini na kupokea kwa moyo, halafu akafunguliwa na kuwekwa huru na kupokea muujiza wake. Kwa siri hiyo ndio sababu ya siri za ufalme kufichwa. Hiyo ndio sababu ya siri za ufalme kuibiwa. Yaani mtu anafichwa zile siri za ufalme. Kwa hiyo jana Roho wa Bwana akanielezea kwa habari ya ukombozi, jinsi anavyoenda kukomboa. Unajua ni vitu vya ajabu sana. Nikamuuliza Mungu sasa, hata kwenye maombi nikasema, nikamuuliza Mungu kwa nini isiwe urejesho? Akasema mtu kuna vitu vingine ni lazima viende vikakombolewe. Kumbe kuna vitu vingine vinavyorejea ni vile vitu ambavyo tayari vimekombolewa. Yaani hakuna namna ambapo mtu anarejea kama hakuna ukombozi kwenye ile kona. Kwa kinachotangulia ni ukombozi wa jambo ambalo aidha limetekwa, aidha limeibiwa, unakombolewa, halafu sasa kinarejeshwa. Nikafunguliwa sana. Nikafunguliwa sana, nikapata ufahamu. Nilichopata ni nini? Ni siri ya ufalme. Kwa hiyo siri ya ufalme ikifunikwa, unatembea gizani ingawaje ni nuru. Ni mchana lakini unatembea gizani. Na ndio maana akasema wana majina walio hai lakini wamekufa. Kuna vitu vinaweza vikafa wakati uko hai kabisa, kwa sababu siri ya ufalme ikifunikwa ile siri ya ufalme, tayari wewe ni kipofu, unatembea katika giza ingawaje ni mchana. Kwa hiyo ni maombi yangu siku ya leo, mtu mmoja aelewe siri ya ufalme na uelewe kwa nini hizi ibada zinakuja, zina display mbele yako, zinaweka mbele yako siri ya ufalme wa Mungu, na ile siri ya ufalme wa Mungu ndio inayokuweka huru. Kwa tukutane tena wakati mwingine kuelezana siri ya ufalme wa Mungu. Najua kuna jambo jipya Roho wa Bwana ameliweka ndani ya maisha yako kupitia ibada ya leo. Kuna mwanzo mpya ambao Roho wa Bwana ameweka ndani yako kupitia ibada ya leo. Nakumbuka kipindi ninahudumia mtu mmoja, alikuja yuko hoi sana. Amekuja amevaa ndala zimeisha, halafu yuko hoi, amepigika, yani kwa kifupi yuko hoi. Halafu nikawa namhudumia. Sasa angalia sasa, yeye amekuja kwa miguu, halafu mimi ni mchungaji, nina gari, halafu mimi nimevaa vizuri, yeye amevaa vibaya. Halafu nikawa na mtu mmoja akaja yule mtu akasema, ninaomba nitoe sadaka yangu kwako, ninataka nitoe tu sadaka. Ile sadaka nikaipokea. Sasa mtu mmoja wa jirani akaniambia baada ya yule kuondoka, akaniambia, ni mchungaji, kweli umeshindwa kumpa, wewe una hela, umeshindwa kumpa huyu, umepokea kutoka kwake, ulishindwa, yeye amekupa shilingi 1000 si mia ngapi, kwa nini usingechukua hata 100,000 au 50,000 au 10,000 ukampa? Ni kwa nini umekubali wewe kupokea hii halafu umeondoka umemwacha hivi hivi? Sasa nikamwambia, nikasema bado hujazijua siri za ufalme, kwamba anayepokea hana baraka ila anayetoa. Ndio maana Paulo akawakumbusha kwamba Yesu alisema pia ya kwamba umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Nikaambia hivi anavyotoa anapokea zile karama na vile vipawa na ile nguvu ya kuinuliwa kutoka kwangu. Nilivyoipokea nilimwambatanishia, nikaambia Mungu, ninataka kuna vitu vichomoke kutoka Kwangu vimfuate na vimng'ang'anie. Nikaanza kumweleza yule jamaa, sijajua nini kilitokea, machozi yakaanza kumtoka hapo hapo. Tumekaa tumeegama hivi kwenye gari, machozi yakaanza kumtoka. Nikamwambia nini? Akasema kuna kitu kimechoma ndani. Nikamwambia hivi, hiyo ndio siri ya ufalme, ikiingia ndani huwa inaingia kama mkuki. Sasa nikampigia picha miezi minne si mingapi baada ya yule binti kumhudumia, vile alivyokuja akaondoka zake, hana kodi alikuwa hana chochote, ameondoka. Alafu nikampigia picha yule binti jinsi alivyo baada ya miezi mitatu minne. Nikamwambia unamkumbuka huyu? Akaniambia simkumbuki. Nikamwambia unakumbuka siku zile tumeegama kwenye gari, akaja binti moja akasema ha ha ha, ndio huyu. Nikamwambia ndio huyu, muulize nini kilitokea. Nikamwambia sikiliza, toka siku zile yule binti alivyoileta sadaka mikononi mwangu, sikuipokea kwa kawaida kama unavyoangalia mwilini. Niliachilia vitu vya kimungu ndani, kwa sababu kuna baraka huwa zinaanzia kwa mtumishi. Kwa hiyo yule binti anaeleza jinsi gani alivyobarikiwa. Anasema toka siku zile alivyorudi nyumbani, kwanza akapata msamaha wa kodi aliyokuwa akidaiwa. Yule mama akamwambia, akasema yule mama landlord akanamwambia yule mwenye nyumba akaambia, binti wewe ni binti yangu, najua na wewe ni kama mtoto wangu, hebu kaa tu nakupa sijui miezi mingapi. Yule kwa nini siku nyingine alikuwa haoni kama ni mtoto wake, alikuwa anamdai very aggressively. Kwa nini leo amemwona ni mtoto wake? Kuna baraka ziliachiliwa ambazo kupokea kwangu ile sadaka kuliachilia baraka, kulikuwa kuna connection. Mungu ameachilia baraka kupitia mtumishi wake. Kuna mmoja ninaona amelijua hilo, huwa ananiandikia kila mwisho ni mwa mwezi, atatuma chochote, anambia mchungaji, hiyo nimekutegemeza wewe mchungaji. Huwa anatamka baraka, alafu huwa haondoki kwenye maombi. Huyo binti haondoki kwenye maombi. Kwa nini? Kwa sababu kuna muunganiko, kuna baraka zinazoachiliwa, zinazokuwa connected, zinazotokea kwa mtumishi. Kwa hiyo yule binti, to make the long story short, ni kwamba yule binti mpaka hivi ninavyoongea maisha yake ni mazuri sana, na sasa hizi umepita karibia mwaka mmoja na nusu, anaendelea vizuri sana, lakini alikuwa amekuja kutoa sadaka akiwa miguu imevaa ndala zilizoisha kabisa. Na kwa nini sikumpa? Nilipokea ili abarikiwe. Ni kanuni na ni siri za ufalme. Usipozijua siri za ufalme utakuwa umefeli, kwa sababu siri za ufalme ndio zinazokuweka uwe huru. Oh, come on, muda wetu umeisha. Ningetamani kuendelea kuongea, lakini Mungu wetu ni mwema. Tutaendelea tena kuongea kwa habari ya siri za ufalme ili ujue nguvu iliyopo katika kuzijua siri za ufalme na kukuweka uwe huru. Ujue siri za ufalme kupitia uponyaji, ujue siri za ufalme zilizopo kwenye kutoa, ujue siri za ufalme zilizopo kwenye kusoma neno, siri za ufalme zilizopo kwenye kutafakari neno, siri za ufalme zilizopo kwenye kutokuwa na hasira, kwenye kusamehe, kwenye zile zote ni siri za ufalme. Tutaendelea kujifunza siri za ufalme kwa sababu Bwana anaenda kukomboa vitu vyetu vilivyotekwa na kupotea mwezi huu wa 10. Mungu akubariki, ninakutakia siku njema. Wacha niombe na kukubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninazitamka baraka kwa ajili ya mtumishi wako anayenisikia, mtoto wangu huyu uliyenipa kumlea kiroho. Baba, ninatamka baraka kwake za kuinuliwa, ninatamka baraka za kusonga mbele. Mungu uliye hai, hii siri ya ufalme ikaende kama mshale ndani ya moyo wake, ikaachiliwe ndani ya moyo wake kama moto, ikakomboe vilivyoibiwa, vilivyopotea, ikawe ni ukombozi wa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamweka huru sasa mbali na uharibifu wa nguvu za giza, ninamweka huru sasa mbali na mateka, ninamweka huru sasa mbali na uonevu wa nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uhuru wake siku ya leo kwenye kazi yake, ninatamka uhuru kwenye biashara yake, ninatamka uhuru kwenye ndoa na uchumba wake, ninatamka uhuru kwenye kazi za mikono yake, ninatamka uhuru kwenye ufahamu wake, ninatamka uhuru kwenye afya, ninatamka uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mungu mkuu. Sante kwa neema yako Bwana, sante kwa kutupa siri za ufalme asubuhi ya leo. Nami nalibariki na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako juu sana. Ni wewe tu Yesu uliyetufia msalabani, unayoyatenda yote. Ni wewe unayetenda, unayejibu kwa moto ndani ya maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na mimi ama kama Ukitaka kutuma sadaka yako, iwe ni ya fungu la 10, iwe ni kujiambatanisha na ibada, iwe ni kwa ajili ya mlima wa maombi, basi tutatumia namba zile zile 0713842123 ama 0744982517, ama unaweza ukatuma kwa namba 0686953030, ama unaweza ukatumia 0625953030. Hizo ni namba zetu ambazo unaweza ukatumia, lakini kwa wale watu ambao wanatumia account wanaweza kurusha moja kwa moja sadaka zao kwenye account kupitia simu zao, basi utatumia account ya NMB. Account number ni 23 51 00 36 33 4. Hizo ni namba zetu za NMB na zote kwa ujumla huwa zina display jina la Emmanuel Myamba. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.